Zangu watoto hao mnaowaona kufikia hatua hii ya leo, miaka 7 sio mchezo, sio mchezo kabisa kabisa. Sasa hivi imefika wakati mzazi anatamani mtoto akae huko huko, kule anakaa na nani? Si hawa? Yaani anakaa naye masaa machache sana, kwa sababu anaondoka asubuhi saa 12, anakuja shule anarudi saa 9, anakaa masaa machache anakwenda kulala, asubuhi yuko hapa. Walimu hongera sana. Na mimi binafsi kwa niaba ya halmashauri yenu, pale ambapo utakutana na stahiki za walimu, kwa kweli nitasemewa kwa magego makubwa sana. Hatupati tabu, na sote wawili ni wajumbe wa kamati ya fedha. Kwa hiyo tunaitengeneza kwenye kamati ya huduma za jamii. Kwa hiyo kuwepo kwake hapa ni faraja kubwa sana, na niseme ongeza wazazi, lakini nikusudia niongee na wanafunzi. Wanangu, hamjambo? Hongera kwa hatua mlioifikia. Elimu ya msingi ndio kiwango kirefu cha vipindi vya taaluma ndani ya nchi yetu kwa mujibu wa mitaala. Kwa hiyo kwa muktadha huo, na kila sababu kuwapongeza wanangu wapendwa. Najua mmepitia mengi sana katika kutoka nyumbani kufika shuleni. Naamini walioanza walikuwa ni wengi, na nyinyi mnaomaliza mmeshapungua kwa idadi fulani, sivyo mlivyoanza. Kwa muktadha huo, kila mtoto aliyoko hapa ana kila sababu ya kumshukuru Mungu, kumshukuru mwalimu na kumshukuru mzazi. Tunaelewana wanangu? Lakini nasema zamani tulikuwa tunasema elimu ya miaka 7 au miaka 6 tunakokwenda mwakani ndio elimu ya msingi. Mheshimiwa Rais wetu sasa amefanya mabadiliko kidogo, na sio kidogo, makubwa. Tunakwenda kuitambua elimu mpaka ya sekondari kuwa ni elimu ya msingi, kwa maana kwamba ni elimu ambayo kila Mtanzania lazima aipate. Na imekwenda mbele, Mheshimiwa Rais kaifanya elimu hii iwe bure, darasa la kwanza mpaka la 7. Tunapoifanya bure, maana yake nini? Si bure kwa maana ya bure, wazazi msije mkanielewa vibaya, ni elimu nafuu, sio elimu bure. Inawezekana mkuu wa shule atawaita hapa, atawaambia jamani, tufanye harambee ya madawati 10, tuwe tayari kumunga mkono na kuchangia. Nitakuja kwenu. Nilikuwa nafafanua tofauti kati ya elimu bure na elimu nafuu. Serikali yetu imefanya elimu ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha 6 kuwa ni elimu nafuu ambayo kila mtoto wa Kitanzania ana haki ya kuipata pasina kulipia. Samia oye! Ndugu yangu, ndio kwanza mmeanza. Kama ni nyumba ndio mmejenga sehemu ya msingi. Tunaelewana? Mnaliona haya madarasa yalivyosimama? Basi kama ni nyumba hiyo ndio darasa lile, nyinyi mmeanza sehemu ya kwanza hii aliyokaa yule binti yule pale, ndio mmemaliza saa hizi. Bado hapo alipokaa binti huwezi kuishi ukapika ukala ukalala. Lazima ujenge tofali, uweke madirisha. Naamini mtafaulu vizuri, mtafaulu vizuri. Na mjipange sasa kwenda sekondari. Sawa jamani? Kipaumbele ni sekondari ya Tandika. Kwa nyinyi wanangu, mjipange sasa. Baada ya matokeo mzingatie na mzikamate kwa meno ya magego. Naelewana? Mwendo ni ule ule, kasi ni ile ile mpaka chuo kikuu, kwa sababu kule Mama Samia kapeleka mabilioni mengi sana. Itakukopesheni, mtasoma na matumaini ni makubwa ya nyinyi kuwa Tanzania wa kesho wazuri. Ndugu wanangu wapendwa, sisi tuliokaa huku, kadri siku zinavyosogea umri unakwisha, na huenda kesho wewe ndio utakayekaa huku mbele, utakuwa mkuu wa shule. Mnasikia wanangu? Utakuwa mratibu wa elimu kama alivyo Mama Mabeo hapa, lakini wanangu wale wa kike utakuwa diwani na wewe, unaelewana? Na nani atakuwa mwenyekiti wa mtaa? Simama hapo nimuone mmoja. Nani? Kazi unayopita Siro. Walipo wako wale kule. Wenye viti ya mtaa wako wengi, hongera. Sasa ili upate nafasi hiyo lazima uweke juhudi katika masomo yako. Tunaelewana? Naamini mmenielewa wanangu wapendwa, na hayo mmeyapokea. Sisi tunakaribia kuachia nafasi hizi ili nyinyi muweze kuendeleza gurudumu la taifa letu. Tandika oye!
Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch.
Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Unakuwa umeshaweka kwamba huyu mtu ana dhamira mbaya, kwa hiyo sio ubaki nayo hiyo nyimbo na kakufanyia umebaki nayo, nenda katoe ripoti. Kama ni shuleni, kama ni kwa mzazi, katoe ripoti. Kuna mtu ananifanyia kitendo hichi, huyo mtu atashughulikiwa. Kwa hiyo naimba tena ili watoto tuweke kichwani. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Tumeelewana watoto wazuri? Nafikiri watoto mmenielewa, na niwaambie kuna kitu kingine kipindi hichi ambacho nyinyi ambao mmemaliza leo darasa la saba, kipindi hiki cha miezi mitatu minne mnayokwenda kukaa nyumbani, jishughulishe na shughuli mbalimbali za kijamii. Na tunajua umri huo unakuwa na mihemko. Nendeni kwenye michezo, wavulana kachezeni mipira, wasichana nendeni mkacheze michezo aina mbalimbali, mipira, rede, nini, kajichanganyeni ili kuondoa haya mambo ya mihemko. Kama hakuna shughuli ya maana, hata unajua sasa hivi hata mkimaliza shule mpaka vyuo, sio lazima uajiriwe, unaweza ukajiajiri. Ukamwambia mama, nipe tu 5,000, tengeneza hata karanga zako, weka hapo nje. Hata kama umekwenda kucheza, mama yupo atakuuzia na kuwekea. Unaona ni namna gani umeshaanza kujijenga, kujitafutia kidogo kidogo, unaweka, unaweza kununua kitu unachokitaka. Napenda tu niwaambie, mimi nilisoma, nasomeshwa sawa, lakini kuna vitu navitaka wazazi wameshindwa kunitimizia vingine. Nataka begi zuri, nataka raba nzuri, nataka niwe smart, lakini hiyo hela haipo ya kunifanyia yote hayo. Kwa hiyo mimi nilitumia fursa nilivyosikia chuo kikuu watangaza pale wenye kutaka kibarua cha kupalilia, sijui kunani kupukuchua mahindi, mimi nilienda na wenzangu wachache tukafanya kazi pale, nikapata hela zangu, nikaenda kununua sketi naitaka mwenyewe nzuri, nikanunua viatu vyangu ninavyovitaka. Hakikishe mnajilinda, muhakikishe mnatimiza ndoto, mje kuwa walimu, madaktari na nafasi nyingine za uongozi. Lakini nimalizie pia niongee na wazazi. Wazazi tunakumbushana, na mimi ni mzazi, kukumbushana ni wajibu. Tuko hapa ndugu zangu, maadili yamemong'onyoka ya watu, watoto kushawishiana mambo mabaya. Wengine wameona kwenye mitandao, maana ni mitandao ni mizuri tukitumia vizuri, lakini mitandao ni mibaya tunakutumia vibaya. Kwa hiyo wazazi, watoto wetu wawe marafiki zetu, ili aweze kusema linalomtokea lolote kwako, asikuogope. Usimtengenezee jambo la kukuogopa, umtengenezee jambo la kukuheshimu, lakini asikuogope. Utaangalia madaftari yake na nyingi. Wakati mwingine mzazi, chukua tu jukumu la kwenda shule ukasikiliza tu, hata kama sio wakati wewe, nenda ukaangalie maendeleo ya mtoto wako, anafika kweli shule na anasoma kweli. Ukifanya vile na mwalimu unampa nguvu, anaona kuna wazazi wanafuatilizia watoto wao. Kwa hiyo nawaomba sana wazazi, watoto hawa wakatimize ndoto. Tumesikia watoto wenzao wanawaambia waendelee kusoma, wasije mkawaona wamekuwa kaenda kuwaozesha. Si vyema kabisa, waacheni wasome. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, sisi wazazi tusiwakoseshe. Waume watakuja. Mume wa kwanza kwa mtoto wa kike ni yeye mwenyewe, elimu yake, kazi yake, ndio elimu yake ndio itakayompa kazi, elimu yake ndio itakayomfanya afanye biashara nzuri ambayo inatija, itamsaidia. Mume atakuja. Kina mama mnajua waume wanakuja na wakati mwingine wanaondoka, biashara atabaki nayo. Kwa hiyo huyo mtoto ataendelea kunini kujiweza katika maisha yake, hatakuwa tena wakuzurura barabarani akatafute huku na huku, kwa sababu tayari yeye amepata, ameelimika. Yangu niyo. Lakini ya mwisho, wazazi, nawaombeni sana, jambo hili la watoto kuwa wana vitendo vibaya liko limechukua nafasi kubwa sana. Nawaomba watoto wetu tuwapeleke madrasa wakasome, na wale ambao wa dini nyingine wapelekeni maeneo mengine wakapate neno la Mungu. Watoto wanapopata neno la Mungu wanakuwa na hofu, kwa hiyo haya matendo mabaya wanajiondoa nayo. Kwa hiyo ni wasihi sana sana wazazi wenzangu, ili tukalifanya. Lakini mwisho kabisa, Niendelee kuwashukuru walimu kwa ajili ya watoto wafanye vizuri. Hili ni jambo zuri, kwa sababu mtoto anapopata kitu ndipo anaposoma, anaona kumbe kuna watu wanatambua juhudi zangu. Kwa hiyo mimi niwapongeze, kushukuru sana diwani wetu. Nisiache ndugu zangu kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia sana wilaya Temeke. Nikianza kuitaja wala hatuwezi kumaliza, maana naifahamu na naifahamu kwa idadi. Najiona kila siku anaongeza mashule, mabarabara yanajengwa, vituo vya afya vinajengwa, masoko yanajengwa, yani yote kwa yote rais jamani anafanya kazi kubwa. Tunachotakiwa sisi ni kumsaidia kwa vitendo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, mimi sina zaidi ni